Kutoka kuwa mtu anayemchukia zaidi hadi kuja kuwa mtu anayemkubali zaidi kwa sasa. Ndivyo ambavyo imetokea kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo Wema Sepetu anamshukulia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amemwagia sifa kupitia Instagram akiandika na kuweka picha yake, Tanzania kwanza. Katika vitu ambavyo Dar pia inatakiwa kujivunia ni kupata RC mwenye akili nyingi. Mungu akakutangulia katika kazi zako za lengo la kuijenga Tanzania yako izidi kuwa zaidi ya ilipo sasa. Ipo siku ataelewa tu. The man himself, call him Mr. Dar es Salaam. Viva RC wangu, viva rais wangu. Hashtag uzalendo kwanza. Sisi Paul Makonda. May everything you wish well for your nation be. We support you fully. Hiki ndicho ambacho Wema Sepetu amekiandika katika Instagram akimwelezea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni mtu ambaye Dar es Salaam inatakiwa ijivunie kwa kazi ambayo anaifanya. Unazungumziaje kauli hiyo ya Wema Sepetu? Lakini speaking of Wema Sepetu, jana alishare kitu na kusema kwamba mwaka 2017 haukuwa mwaka mzuri kwake. Amesema 2017 was not fun kwa kila kitu, starting from life to love life. Or at least I have my app as the only success. Hello 2018, I'm so excited to experience you. I know you will be good. Anasema kwamba mwaka 2017 haukuwa mzuri kwa kila kitu, kuanzia maisha ya kawaida mpaka maisha ya mapenzi. Na akasema kwamba kitu pekee ambacho anajivunia ni application yake ambayo ndio mafanikio anayoona kwa mwaka 2017, na kwamba anaamini kwamba mwaka 2018 utakuwa mwaka tofauti. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.